Ni maumivu yasiyoelezeka pale ambapo mtu unajitahidi kufanya kila namna, kila jambo, kila kitu ili mradi kuonyesha unathamini, unaheshimu na kupenda uwepo wa mtu fulani karibu yako ama katika maisha yako, alafu wakati huo huo thamani yako ikichukuliwa kawaida ama kuonekana ni mtu wa kawaida ama jitihada zako ni za kawaida. Katika sehemu na sekta ambayo watu wengi hatushauriwi kabisa ni mapenzi. Lakini penye ukweli ndipo tunapokuja kuumbuka, kwa sababu hujitenga kabisa na uvumi na tetesi na uongo, lakini pia hujiengua kabisa na mustakabali mzima wa kutengeneza kiki. Leo inawezekana ikawa ni siku chungu na ngumu sana kwa mashabiki wa Zuchu popote pale walipo, kwa sababu ni siku ya majonzi, huruma na masikitiko makubwa. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeenea kwa kasi kubwa leo katika mitandao ya kijamii. Laiti Mama Khadija Omar Kopa asingekuwa mtu maarufu tangu zamani, nadhani hii ya leo ingemshitua sana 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 kuliko kawaida. Mama yeyote anapenda na kufurahia pale anapoona mtoto wake akipita katika njia safi, akisifiwa mazuri na si mabaya, ama hakuna mzazi yeyote anayependa mtoto wake limkute baya, hata kama anamchukia kiasi gani. Sasa hii imejitokeza kwa Khadija Kopa, yeye hawezi pia akatamani mtoto limkute baya, lakini kwa kuwa tayari ustaa ni jalala, wanamwagiwa kila kitu, inabidi tu akubaliane na hali na hakuna namna. Hii inatokana na ukweli kwamba tayari mwanadada Zuchu amejikuta kwenye wakati mgumu sana, huku akituhumiwa na kushutumiwa kwamba maumivu hayo anayataka mwenyewe kwa sababu ya kulazimisha mambo. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, nadhani jana unafahamu ilikuwa ni moja kati ya siku muhimu sana kwa wana WCB kwa ujumla, ambayo walijumuika pamoja na kuonyesha dhahiri kwamba ni kwa namna gani wanafurahi pamoja na wanamsupport ndugu yao Mbosso. Lakini cha ajabu, katika red carpet, moja kati ya wadau wa Wasafi Classic Baby and WCB alisema hakuna mahusiano yoyote kati ya Diamond Platnumz na Zuchu isipokuwa Zuchu ndiye anayejipendekeza ili watu wajue kama yeye ndiye anayemiliki Diamond. Lakini Diamond Platnumz yeye anajaribu kuwaeleza watu na kuambia wazi kabisa kwamba Zuchu ni msanii mwenzie, ni msanii wake, anamsaidia kwenda mjini, lakini Zuchu anataka kuaminisha umma kwamba yeye amefika kwa sababu Zuchu ni mtu wa pesa, Zuchu ni mtu anayependa fedha. Nadhani kauli kama hizi ndo kitu nilichokisema mwanzo, inaweza kuwa ni za maumivu na za kusikitisha sana pindi unapoona kauli zinatoka kwenye kambi hiyo hiyo ya Wasafi. Wale wapambe na watu wa karibu wa Wasafi ndo wanazungumza hayo. Msikilize huyu, nadhani ukisikia sauti yake utajua ni nani na kwa nini ameamua kufanya hivyo. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Usisahau pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Msikilize Aristote, mzee wa vikao, akitoa siri za kuhusu uhusiano wa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Huyu hapa.
Amejaribu kuiforce, yani watu wajue sasa hapa ninakaa. Diamond anaonyesha sasa mimi hamna kitu.
Kwa hiyo Zuchu ndo anayelazimisha.
Diamond anaonyesha sasa mimi sina kitu. Hapa huyu, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo Zuchu ndo anayelazimisha. Eh.
Diamond anaonyesha sasa huyu ni mwanamuziki wangu. Tunafanya biashara. Lakini Zuchu anajaribu kuonyesha umma kama namiliki mimi Aristote.
Okay.
Zile salamu za Kijerumani zile,
Mimi sijui inatakiwa mjiongeze. Zuchu anajiongeza. Anajua sasa lazima jamani amuoni. Amuoni ili buzu amejaribu kuiforce.
Okay.
Amejaribu kuiforce, yani watu wajue sasa hapa ninakaa. Diamond anaonyesha sasa mimi hamna kitu.
Kwa hiyo Zuchu ndo anayelazimisha.
Diamond anaonyesha sasa mimi sina kitu. Hapa huyu, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo Zuchu ndo anayelazimisha. Eh.
Diamond anaonyesha sasa huyu ni mwanamuziki wangu. Tunafanya biashara. Lakini Zuchu anajaribu kuonyesha umma kama namiliki mimi Aristote.
Okay.
zile salamu za Kijerumani zile.
Mimi sijui inatakiwa mjiongeze. Zuchu anajiongeza. Anajua sasa lazima
Yes, huyo ni Aristote, lakini mbaya zaidi hakuishia hapo. Alizungumza mengi zaidi na kufunguka maneno mazito zaidi kumhusu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana nasemaje, moja kati ya siku ambazo mashabiki wa Zuchu wanaweza kuwa katika wakati mgumu sana ni leo, mara baada ya kauli za usiku wa kuamkia leo alizozitoa Aristote. Msikie tena hapa akiendelea.
Inamruhusu yani kuwa kimataifa zaidi kwa sababu yuko kwenye lebo kubwa. Huwezi kuwa karibu na WCB afu usitoboe. Usipotoboa maana yake wewe ni kilaza. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wako WCB lakini wamepooza. Kupoza kwao ni wao wenyewe wanashinda kujiongeza. Lakini ukiwa karibu na Diamond bro, ukipata fursa Diamond akakuweka karibu, wewe ushatoka. Ukiwa karibu na Diamond, naongea tena, ukiwa karibu na Diamond wewe ushatoka. Usipotoka wewe ni kilaza. Na ndio unaona machawa wote, unaona mjini wote walikuwa sijui upande kila mtu ana force kuwa karibu na nani, na Diamond.
Aristote.
Kwa sababu anajua sasa nikiwa karibu na Diamond nishatoboa. Na kweli na lazima utoboe. Hamna maskini anayeshabikia Diamond.
Aristote, umeongelea swala la kuchanganya mapenzi na kazi, na kinachoongeleka hivi sasa kwa upande wa pili mpaka vijana kuondoka, maisha yao hayaeleweki, ni kuhusiana na Harmonize kuchanganya mapenzi na kazi
Ye mfinyanzi, mimi sitaji majina, mfinyanzi.
kama unavyosema mfinyanzi.
Anataka kuwaua vijana na njaa. Mfinyanzi mwenyewe anajitafuta na Zuchu brand yake aliyopo inamruhusu yani kuwa kimataifa zaidi kwa sababu yuko kwenye lebo kubwa.
Yes, huyo ni Aristote ambaye alisisitiza kwamba of course mbali na kwamba anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, lakini kwa level alizonazo zinamruhusu kwenda kimataifa zaidi kwa sababu yupo kwenye recording label kubwa, na ukiwa karibu na Diamond Platnumz lazima ung'ae. Hivyo Zuchu anajiongeza na kujitahidi kuwa karibu zaidi na Diamond Platnumz ili mradi aweze kung'aa na kufika mbali zaidi. Haya ni maneno ya Aristote, mzee wa vikao, ambaye alizungumza jana katika uzinduzi wa EP ya Mbosso Khan yenye jumla ya nyimbo 6 na alizitambulisha vizuri, huku nyimbo 2 zikiwa na nguvu sana mtaani. Tukirudi kidogo kwenye mjadala hapa wa Zuchu, ni mara nyingi of course Diamond Platnumz amezungumza kwamba Zuchu ni msanii wake na iko hivyo kwamba itabaki kwenye heshima hiyo. Na Zuchu pia naye amesema amekuwa akimheshimu hivyo. Lakini jana hiyo hiyo mara baada tu ya interview ya Aristote, Diamond Platnumz akaposti picha ya Zuchu kwenye Insta story yake, lakini pia akaandika usingizi, tafsiri ambayo imekuja kuwapa watu kwamba ina maana Zuchu ni usingizi wa Diamond Platnumz. Juma Lokole mapema akaamka nayo kwamba Zuchu ameshinda bila vita, huku ikiwa ni wazi kwamba hata jana walipoondoka aliondoka na Diamond Platnumz, lakini pia bado Diamond Platnumz akasisitiza kwamba Zuchu ndiye usingizi wake. So sijui Aristote ana maana gani, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya kidogo, kwa sababu hawa ni watu ambao wako karibu zaidi na Diamond Platnumz, wako karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz, kwa tunaweza tukawa tunaamini baadhi ya asilimia maneno anayozungumza kwa sababu ndio kambi yao. Lakini vipi je, labda alitumwa na wale wasiopenda mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini kwa nini wasiyaweke wazi? Imekuwa ni kufichika fichika na kuona vitendo tu. Kuna swali zuri sana ambalo nimeliona, nimelisikia moja kati ya jamaa tuliokuwa nao kwenye mahojiano aliuliza kwamba na vipi zile salamu za Kijerumani ambazo Diamond Platnumz alizungumza kwamba zisiwatishe, mara baada ya Babu Tale kumueleza ama kumweka wazi kwamba inatakiwa sasa aoe, akasema hamna, atamuoaje msanii wake, hizo ni salamu za Kijerumani tu zisiwatishe, yani yale mabusu na mahagi na nini ni salamu za kawaida huko Ujerumani, hivyo zisiwatishe kwa sababu hawezi kumuoa msanii wake. Maoni yako nini ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.